Kamishna wa uhamiaji mkoa wa Katavi Vincent Haule amethibitisha kukamatwa kwa watu hao.
Katika misako yetu hii jumla ya wahamiaji 40 tuliweza kuwatia hatiani. Kati yao 28 walibainika kuwa ni raia wa kigeni, maana ni wahamiaji haramu. Imethibitika kwamba ni wahamiaji haramu. Kati yao 28, 23 ni raia wa Burundi na wengine hao watano ni raia wa Kongo. Sasa katika watu tuliowakamata hawa raia wa Burundi 23 na wa Kongo watano, kuna hatua mbalimbali tumechukua dhidi yao.
Mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa iliyopo mpakani mwa nchi jirani, hali inayopelekea kuwepo kwa wimbi la wahamiaji haramu. Aidha, Haule ametoa rai kwa Watanzania kuwafichua wahamiaji haramu na kutokuwaajili katika shughuli zao za kiuchumi.
Nitoe wito kwa raia wote wa Tanzania tushirikiane kuhakikisha kwamba haya uhamiaji haramu ndani ya mkoa wetu wa Katavi unakoma. Sio uhamiaji haramu tu, lakini kwa makosa mengine yote tushirikiane. La pili, kuhusiana na watu ambao Watanzania wenzetu wanaenda kuchukua vibarua nje ya nchi, especially Burundi, kuja kuwafanyia kazi mbalimbali kwenye mashamba, kwenye machimbo ya madini, kwenye ufugaji na kilimo. Hebu tuache hiyo tabia.
Nikiripoti kutoka hapa ofisi za idara ya uhamiaji mkoa wa Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.